Ni wakati mwingine mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Karibu tujuzane taarifa za michezo zaidi. Nahodha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tutakwenda kuzungumza kimichezo zaidi, hususan katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Marumo. Mchezo huu ni wa nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe ni nusu fainali ya pili. Nusu fainali ya kwanza ilipigwa kuna dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na Yanga Afrika kushinda mabao 2-0. Je, kunani kwenye huo mchezo? Lakini kubwa zaidi bwana, wakati huu nitahitaji mzee wa data atuambie kuhusiana na vita ambayo
Yeah.
tunataraji kwenda kuishuhudia mzee wa data katika mchezo huu bwana.
Ipi hiyo tena? Yeah. Yeah.
Kitu cha kuvutia ni washambuliaji wa timu zote mbili, ni upande wa Yanga Fiston Kalala Mayele, lakini Ranga Chivaviro, yes, kwa upande wa Marumo.
Yeah. Mayele. Pinieli Chivaviro. Yeah. Ndio.
Wote hawa wana mabao matano matano bana.
Yeah.
Sijajua tutakwenda kushuhudia vita ya aina gani, kwa maana kila mtu anatamani sasa ili aweze kuingia fainali awe na faida ya mechi mbili na mwisho wa siku aweze labda kuongeza mtaji wake wa mabao, kwa sababu atakuwa na mechi mbili mkononi ambazo zinaweza zikamfanya akapata hata goli moja katika mchezo mmoja, na atakayetolewa leo hii, maanake shughuli yake pia itakuwa, unaweza ukasema, japokuwa huwezi jua kwamba huenda mwingine akaingia fainali na akashindwa kupata magoli, lakini kuna advantage ambayo anaipata.
Yeah. Yeah. Ni kweli. Ataipata, yeah.
Yes, tutarajie kuona vita ya aina gani kwenye nafasi hizi za ushambuliaji, hususan kwenye washambuliaji hawa wawili, upande wa Yanga Fiston Kalala Mayele, lakini upande wa Marumo Ranga Chivaviro.
I say, yeah, ni bonge ya vita, vita ya kuvutia kwa watazamaji wa mechi hii. Watakao kuwepo kwenye uwanja wa Royal Bafokeng watafaidi zaidi kwa sababu watajionea live pindi maguji hao wawili kwa pande zote mbili watakavyoshindana katika eneo hili.
Ndio, ndio,
Lakini pia kwa wale ambao watapata nafasi ya kutazama mubashara mechi hii ambayo itaanza saa 1 kwa saa za Tanzania bila shaka, watapata kitu cha kuvutia pia kwa sababu hao wawili watakuwa na vita yao binafsi ya kujificha.
ndio,
Vita kuu ni kuhakikisha timu zao zinafuzu kwa fainali kombe la shirikisho, si ndio?
ndio,
Lakini vita nyingine ambayo hii ni ya pili sasa, kwa sababu ya kwanza ni kuhakikisha timu yako inafuzu, ni baina yao wawili, kwa sababu wanakwenda katika mechi hii wakiwa wote ndio vinara wa ufungaji, wana mabao 5 kila mmoja.
ndio. Yes, doctor.
Lakini ni vyema kufahamu kwamba Ranga Pinieli Chivaviro, jezi nambari 8 mgongoni, yeye umri wake mwaka huu ifikapo mwezi wa 8 anatimiza miaka 31.
8 mgongoni, ndio,
Kwa ufupi mwaka huu anatimiza miaka 31.
ndio,
Mayele ana miaka 28. Urefu wanafanana wote, futi 5 inchi 9 plus, around futi 5 inchi 10 kila mmoja, kwa sababu wana sentimita 180 180, si ndio? Lakini mabao ndo hayo, kila mmoja akifunga 5. Lakini Mayele ana ziada.
matano, ndio,
Ikitokea ikaisha hivi, Mayele ana ziada kwamba ana pasi saidizi 2 za magoli katika michuano hii ya kombe la shirikisho, wakati Chivaviro hana.
za magoli, yes, ndio,
Lakini kuonyesha tu makali yao ni kwamba mbali na kufunga hayo mabao 5, lakini pia wana sifa nyingine za ziada. Kwa mfano, na watoa kidogo watazamaji wako kutoka kwenye kombe la shirikisho kwenda katika ligi zao. Kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, PSL, Marumo Gallants wameshacheza mechi 29, wamebakiwa na mechi moja.
ndio,
Ya pili kutoka mkiani hivi sasa. Yes, kwa sababu ana pointi 29, iko ya pili kutoka mkiani.
kutoka mkiani, ndio,
Lakini mechi waliobakiwa ni moja kwa sababu mechi 29, lakini mabao aliyofunga ni 27.
moja, ndio,
Chivaviro amefunga mabao 10 katika 27 ya timu yake ya Marumo Gallants katika ligi kuu ya Afrika Kusini.
ndio,
Chivaviro amecheza kule dakika 1252 katika mechi 19 kati ya mechi 29 ambazo timu yake imecheza. Kwa hiyo utaona hapo kwamba mabao yake 10 aliyofunga kati ya mabao 27 ni mchango wa takriban asilimia 37 ya mabao yote ya Marumo Gallants katika ligi kuu ya Afrika Kusini.
Okay,
Hana assist Chivaviro.
ndio,
Lakini Fiston Kalala Mayele katika klabu yake ya Yanga ambayo tayari imeshatwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kucheza mechi 28 na mechi 2 zimesalia kabla ligi kukamilika.
ubingwa, ndio,
Lakini tayari timu yake ishatwaa ubingwa baada ya kufikisha pointi 74 ambazo hazitafikiwa na timu yoyote, si ndio?
ndio, ndio,
Lakini Yanga wanatoa ubingwa wakiwa wamefunga mabao 56. Mayele amefunga mabao 16 mpaka sasa.
Ndio.
Lakini Mayele ana asisti 2, si ndio? Ambazo jumla ni asisti 10, amini mchango wa mabao ya kufunga na asisti ni 18 kati ya mabao 56 ya Yanga. Hapo utakuta ni mchango wa mabao wa takriban 32% wa Mayele kwa klabu ya Yanga.
Ndio.
Kwa dakika alizocheza ni 1852.
Ndio.
Lakini Mayele ameshafanikisha timu yake imechukua ubingwa na katika mechi mbili hizo anaweza kaongeza mabao zaidi.
Ndio.
Lakini kwenye hili kombe la shirikisho hao mabwana wana pia kigezo kingine cha ushindani. Mpaka dakika hii katika wachezaji wanaoongoza kudribble mipira kwenye kombe la shirikisho kufikia hatua ya nusu finali, Mayele ndo anaongoza.
Ndio. Okay.
Amesha dribble mpira kwa mafanikio mara 19.
Fiston Kalala Mayele mara 19.
Fiston Kalala Mayele mara 19 kukokota mipira na akafanikiwa.
Nimeipenda hiyo.
Ni kiwango cha juu mno kuliko wachezaji wote kwenye kombe la shirikisho mpaka hatua ya nusu finali.
Yes, yes, yes. Ndio.
Chivaviro yeye amefanya hivyo mara 9 na anafuatia yeye nafasi ya pili katika eneo hili.
Eh? Ameachwa nafasi 10 zaidi.
Yes, kwa maana kwa washambuliaji, kwa sababu wengine wanaongoza kwa dribbling ni pamoja na Lesiba Nkwe ameshafanya mara 12.
Ndio.
Yeye bwana amefanya mara 9, si ndio? Lakini mwingine anayefuatia hapo kiwapanga ni pamoja kwa maana washambuliaji ni kuna mtu anaitwa Aubin Kramo, yeye wa klabu ya ASEC Mimosas kwa washambuliaji pale, yani center forward, washambuliaji wa kati, yeye amefanya mara 7.
Ndio.
Lakini Mayele anaongoza kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani, ashapiga mashuti 33.
Ndio.
Ndio kinara. Anayefuatia ni huyu mwamba Ranga Peniel Chivaviro, yeye ameshapiga mara 25, yani mashuti 25.
Chivaviro.
Ndio wa pili katika wote waliopo katika nusu finali.
Ndio.
Mayele ndo kinara kwa attempt, kufanya majaribio ya kupiga mashuti. Lakini katika mashuti ya kulenga lango, Mayele ameshapiga mashuti 19 ya kulenga lango katika hali 33.
Mayele huyo. Ndio.
Mayele. Chivaviro yeye amepiga mashuti 15. Kwa hiyo hapa kaacho kidogo.
Yes.
Umeshaona eh?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unaona kabisa wawili hawa wana ushindani wa kipekee uliojificha. Isipokuwa tu Chivaviro yeye ana cha ziada ambacho Mayele ameachwa. Chivaviro mpaka dakika hii yeye ndo kinara wa kucheza faulo. Ameshacheza faulo 27. Marumo nzima hakuna anayefikia kwa kucheza faulo. Hata Yanga, wachezaji wote wa Yanga hamna anayefikia kucheza kazi chafu. Chivaviro yeye ni center forward, ni mshambuliaji wa kati, lakini ameshafanya faulo mara hizo nilizozitaja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mara 27. Lakini Mayele amefanya faulo mara 9.
Ndio.
Lakini Mayele amefanyiwa faulo mara 9 pia. Kafanyiwa mara 9, kacheza mara 9.
Naye kafanya mara 9.
Chivaviro kafanyiwa mara 10, yeye kalipiza mara 27.
Ndio.
Yeah. Haya nimeongeza tu ya ziada, lakini mwisho wa siku vita kuu baina yao wawili ni katika kuhakikisha mpira unatinga wavuni na pia pengine assist. Mayele katika eneo hili ndio maana nimekuambia katika dribbling yuko juu sana mara 19, kwa sababu Mayele anakimbia kutoka kulia, kutoka kushoto, kutoka katikati.
Yes. Ndio.
Anakuwa unplayable wakati mwingine. Kwa hiyo mabeki wa Marumo Gallants watakuwa na kazi ziada kupambana na Mayele kuhakikisha kwamba haongezi akaunti yake ya mabao na kuwadhuru, lakini wakati huo wahakikishe mwenzao Chivaviro haachwi na Mayele.
Ndio.
Hapa nazungumzia mabeki ni pamoja na Ishmael Olivier Toure, lakini nazungumzia hapa Shepo Gumede, lakini wa pembeni hapo Mfo Mvelase pamoja na Lebohang Maboja kama akicheza, kuhakikisha Mayele haleti madhara na, wakiwa na kipao pia Washington Arubi.
Yes.
Lakini Yanga pia mabeki watakuwa na kazi ya ziada kupambana na huyu mwamba huyu Ranga Pinieli Chivaviro.
Ranga Piniel Chivaviro.
Hapa nazungumzia Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca, Juma Shabani kama akicheza, Lomalisa Mutambala kama akipangwa na Kibwana Shomari na wengineo, kuhakikisha Chivaviro haongezi akaunti ya mabao na kumwacha Mayele, lakini pia na kuiwezesha timu yake ya Marumo Gallants kusonga mbele kwa hatua ya fainali.
Ndio. Ndio.
Ingawa cha kukumbusha, Marumo Gallants ili waing'oe Yanga wafuzu fainali wanatakiwa kushinda ama 2-0 ili waende hatua ya matuta ambayo ni 50-50, kwa sababu penalti hazina mwenyewe, au kushinda kwa tofauti ya mabao matatu, washinde 3-0 ndipo Yanga watatoka watasonga mbele, au 4-1 au 5-2, yani tofauti ya mabao matatu.
Ndio.
Kinyume chake wakishinda kwa tofauti ya mabao mawili, lakini Yanga ikiwa imefunga bao kwa mfano 3-1 Au 4-2 au 5-3, basi Yanga itasonga mbele kwa sababu tofauti ya mabao baina yao, mabao yatakuwa sawa sawa, kwa sababu Yanga walishashinda 2-0 na wao wakishinda 4-2 maana yake inakuwa 4-4, Yanga watasonga mbele kwa faida ya bao la ugenini.
Ndio. Ndio. La ugenini, yes.
Wakishinda 3-1 maana yake Yanga kwa sababu walishinda 2-0 inakuwa 3-3, Yanga watasonga mbele kwa faida ya bao la ugenini.
Yes.
Nimesema tofauti ya mabao matatu ndio itakayo wapa nafasi ya moja kwa moja kufuzu hatua ya fainali Marumo Gallants. Tofauti ya mabao matatu maana yake 3-0, 4-1, 5-2 na kadhalika.
Ndio.
Lakini Yanga sare yoyote wanafuzu, lakini Yanga ushindi wowote wanafuzu, lakini Yanga wakifungwa kwa tofauti ya bao moja wanafuzu, wakifungwa kwa tofauti ya mabao mawili lakini wao wakiwa wamefunga bao wanafuzu.
Ndio. Ndio.
Haya yote yatawafanya vita hii ya Fiston Kalala Mayele na Ranga Penieli Chivaviro iwe ya kuvutia sana katika mechi hii.
Ndio.
Yes.
Bana, ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Umepata pia kusikia vita mastraika hatari kweli kweli wa Marumo pamoja na Young Africans. Mwamba Chivaviro na Fiston Kalala Mayele. Nani ataibuka mbabe na kuisaidia timu yake kutinga hatua ya fainali? Tusubiri dakika 90 zitakuja na majibu. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Itoshe kusema kwa heri.